Kuna stori ambazo zinaendelea mitandaoni na stori hizi zimeanza tangu juzi, naweza nikasema. Ni stori ambazo zinamuhusu Tanasha Donna ambaye ni mama mtoto wake na Diamond Platnumz, lakini pia ni mpenzi wake. Sasa sijui naweza nikasema alikuwa mpenzi wake au ni mpenzi wake, kwa sababu bado hawajaweka wazi kama hapo pamoja au wameachana. Lakini kuna stori ambazo zipo mitandaoni mpaka sasa hivi ambazo zinazungumzia kwamba huenda wawili hawa kati ya Diamond na Tanasha atakuwa wameachana na sio wapenzi tena, kutokana tu na sababu ambazo zipo na zinaendelea mitandaoni. Hasa kwa upande wa Tanasha, alikuwa kuanzia juzi anaposti quotes ambazo kama vile zinaonyesha ni mtu ambaye anaumia moyoni labda, au mtu ambaye ana matatizo kidogo ya yani kuna quotes fulani ambazo akiziposti kama kidogo watu pia wanajaribu kuzirelate na maisha ambayo wanaishi sasa hivi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo zile quotes ambazo Tanasha anaziposti ni moja kati ya viashiria ambavyo vimefanya watu waanze kuona huenda Diamond amemfanyia kitu cha ajabu Tanasha na akaamua kuachana. Lakini pia tukiachana na hizo quotes ambazo mimi nazizungumzia, pia kuna swala zima la kuunfollow na kufollow. Kama ambavyo tunajua ni kwamba Tanasha alikuwa amewafollow watu wote wa WCB akiwemo Diamond, Mama Dangote, Esma, Mbosso na watu wengine wengi sana kutokea pale WCB Wasafi. Lakini sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba Tanasha ameanza kuunfollow mmoja baada ya mwingine. Alianza kumunfollow Esma, baadaye akamunfollow Mama Dangote, akaja akamunfollow Diamond mwenyewe. Lakini sasa hivi pia tumeona pia ameweza kumunfollow pia na Mbosso. Kwa hiyo anaanza kuunfollow mtu mmoja baada ya mwingine, yani kutokea pale WCB Wasafi. Lakini sasa kitendo cha Tanasha kumunfollow Diamond, Esma pamoja na Mama Dangote, hiyo pia ni sababu kubwa ambayo imefanya watu waone huenda wawili hawa wakawa wameachana au wana misunderstanding, wamepishana, labda kuna chochote labda ambacho hakipo sawa kati yao wawili, labda kuna chochote ambacho sisi hatukielewi kati yao, labda kuna chochote ambacho kinataka kuendelea, labda wanatengeneza kiki au na vitu vingine kama hivyo, sisi hatufahamu. Lakini kitu ambacho Tanasha amekifanya kimefanya kila mtu aone kwamba huenda wawili hawa wameachana kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa ninavyozungumza ni kwamba Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond amefanyiwa interview na Wasafi TV na akaulizwa kuhusiana na swala zima la Tanasha kumunfollow Esma, kuna tatizo lolote, wameachana na Diamond au vipi? Lakini Esma kitu ambacho amekisema ni kwamba yeye amesema hajui chochote, yani yeye amekuja kushangaa tu, anaona mitandaoni watu wanasema Tanasha kamunfollow, ikabidi naye aingie kwenye page ya Tanasha kuangalia, kweli akakuta kweli Tanasha kamunfollow. Lakini pia hajawahi kumkosea, hawana matatizo, walikuwa wanaongea vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho kinamshangaza ni kwamba Tanasha sio kwamba amemunfollow tu, lakini pia amempiga na block kabisa, yani amemblock. Kwa hiyo mwenyewe anasema ameshangaa tu, yani imetokea tu anaona hivyo, hajamkosea, hajamfanya chochote kibaya, wala hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yao, wala hajui kinachoendelea kati ya Tanasha na Diamond. Lakini anashangaa ni kwamba amepewa tu block, amepigwa block la maana pale, lakini pia ame unfollowiwa na wifi yake Tanasha, mama mtoto wake na Diamond Platnumz. Lakini pia tukiachana na kuwa mama mtoto, pia tunaweza tukaona Tanasha kipindi anaingia kwenye ama kipindi anaanza kudate na Diamond alikuwa ni mtangazaji kutokea pale nchini Kenya, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond inavyosemekana, lakini hiyo haina uhakika sana, kwamba alikuja kuacha kazi yake ya utangazaji kwa sababu aliingia rasmi kwenye mziki, ambapo kibao chake ambacho kina hit sasa hivi mitaani na nini, na pia kimefanya vizuri sana mitaani na kinafanya vizuri sana YouTube, ni kibao cha Gere ambacho amefanya na Diamond, kinakimbiza kinoma noma sana. Kwa hiyo kile kibao cha Gere ni kama vile kimekuja kwa kutuaga hivi. Lakini pia kipindi kibao cha Gere kinatoka, kulikuwa kuna story ambazo zinasemekana kwamba Diamond anapokuwa anataka kuachana na mama mtoto wake yoyote yule, lazima kuna chochote kitaanza kuonekana. Kwa hiyo tukarudi nyuma kidogo, kipindi cha Diamond yupo na Zari the Boss Lady, akajaga akaachia ile ngoma ya Iyena, ni ambapo Zari alikuwa kama video vixen. Baada ya hapo akaja wakaachana. Lakini pia kipindi cha yupo na Hamisa Mobetto alikujaga akaachia kibao cha Salome I mean, na mambo mengine kama, lakini baadaye pia akaja wakaachana. Sasa hivi amefanya kibao na Tanasha cha Gere, watu wakasema huenda wawili hao wapo sawa, wataachana, lakini pia tulichoona ni kwamba wameachana kwa jinsi ambavyo tunaona mitandaoni na Esma jinsi ambavyo anajibu, yani inaonyesha kwamba wale kama hawapo sawa. Lakini kikubwa ambacho Esma amemwambia Tanasha ni kwamba Akae tu afikirie kama wanaweza kuyamaliza, kama wana ugomvi labda wayamalize, wamlee mtoto wao, kwa sababu kama ni swala zima la kusema utakuwa unabadilisha wanaume, utabadilisha wangapi? Kwa sababu wanaume wote karibia wote wapo na tabia hizo hizo za kufanana. Kwa kikubwa ni kuvumilia tu mapungufu ya mwenzake na wafike mbali. Huo ni ushauri wa Esma kwenda kwa wifi yake ambaye ni Tanasha Donna, na story ambayo tumeipata kwa siku ya leo ni hiyo hapo. Hii ni Bongo5 TV na mimi ni Angel Mas.